Nipige picha Zompa.
Ah, sikia, no.
Lakini unaniambia katika kwa sababu ya mpumbavu.
Ah, usimsipige. Ah, sikia, no, no, usim. Ebana, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Naomba uguse alama ya kengele subscribe, utakuwa umenisapoti. Tuendelee kusumbua mjini, tuendelee kutanua mabawa.
Mia. Kwa sababu anajua kabisa yule mwanaume mimi nilishamwambia situmii pombe, lakini iweje nani aende asubiri mimi nilendo nipige picha Zompa.
Ah, sikia, no, sasa msipigane, msipigane. Yaani wewe na huyu mlikuwa mpo sana Bennett muda wote, marafiki sana. Yaani mpaka imetokea situation ya huyu anawasiliana na mwanaume wako.
Ni rafiki yangu Nadia, siri zangu siri zake, lakini ndo amekuwa mtu wa kwanza ananiharibia.
Sasa msipigane jamani, mimi nataka tuzungumze jamani, tupate mwafaka jamani, nakuahidi litaisha. Sawa, litaisha, lakini sasa kuweni wapole. Lakini Nadia umekosea sana bwana. Kwani ulikuwa hujui kama mwenzio ndo analipiwa kodi na huyo mtu sijui anamfanyia moja mbili tatu, ulikuwa hujui?
Nilikuwa najua.
Hivi ni mistake gani hiyo ambayo inatokea kwamba eti umemchukua mtu video ukazituma kwa boyfriend wake, eh? Ye mwenyewe sijui unasema uko uelewi unataka kumtumia yeye. Hivi imetokea tokea vipi jamani?
Kaka, imetokea tu bahati mbaya. Mimi mwenyewe sielewi nilifanyaje. Yaani ni bahati mbaya ndio maana nimekuja.
Wewe ulikuwa na mazoea ya kuwasiliana na huyo boyfriend wa nani wa huyo? Yaani mlikuwa mnazoea ya kuchat mara nyingi?
Yeah, tulikuwa tunachati.
Huwa mnachati nini?
Vitu vya kawaida tu, si shemeji yangu.
Vitu vya kawaida. Mara mwisho kuchati na boyfriend wa huyu ilikuwa lini?
Tangu tu nilivyokosea ile kutuma picha sio nini, ndo akawa ananiambia yaani kumbe nyinyi wote ni wajinga tu, sio yaani ikawa mambo mengi. Kwa ndo maana nikamuita rafiki yangu tu, yaani anisamee tu turudi, yaani tuishi kama maisha ambayo tulikuwa tunaishi zamani.
Yaani nataka nijue kwamba mpaka sasa hivi bado unawasiliana na shemeji yako ama baada ya kuachana na huyu sasa hivi uwasiliani naye tena?
Siwasiliani naye tena.
Hawasiliani naye tena. Hem, ngoja, samani. Hem, naomba simu yako. Naomba simu yako.
Kaka, simu yangu ya nini?
Wewe nipatie tu simu yako mara moja.
Ya nini sasa unataka kufanyaje?
Ah, wewe ni yetu mara moja tunaiomba tu simu yako. Usijali, wewe nipe tu simu yako. Au kuna shida? Eh?
Hapana.
Iko wapi? Hem, samani. Iko nini kwenye kipochi au kwenye? Ama angalau kwa simu yako kuna simu nyuma hapo. Hiyo. Sawa, nitoe loki. Nitolee loki. Nitoe loki. Mshikaji humu umemsave vipi?
Nishafuta namba yake.
Ushafuta?
Yeah.
Ushafuta namba yake?
Ipo tu kwenye message.
Yaani ulikuwa umemsevuje jina gani ambao lipo humu nataka nijue?
Shem.
Shem. Kwa hiyo nikiangalia hapa Shem ni yeye, si ndio? Shem ni yeye. Watu angalie hapa Shem. Jamani, kwa tuangalie kidogo hapa. Tuendelee Shem. Shem. Shem ya haya, Shem wabu. Sasa Shem wako wengi hapa, Shem nani?
Shem.
Hivyo Shem. Hem, ngoja wewe namba unaijua?
Naijua.
Unaijua?
Ndio.
Nataka uiandike hapa tuone jina si inaweza ikatokea hapa. Iandike hapo kwa juu. Jina itatokea hapa.
Pia.
Namba ndo hii. Wameseviwa King tena afu makopakopa kibao. Ndo King Shemu ama? Jamani namba hapa ya shemeji yake imeseviwa King. Alafu makopa kopa naona kama yote. Sasa jamani, si niangalie upande wa message, si niende WhatsApp kwanza. Nianzie wapi kwanza? Mimi kuna kitu nataka niangalie. Nianze message za kawaida. Lakini nani samahani, taratibu tunazungumza tu sawa? Tunazungumza. Sitaki nani mgombane, sawa? Ngoja. Kawaida kawaida. Umeiona? Usi ulikuwa umetumwa muamala huu.
Twende WhatsApp. Twende WhatsApp. Wewe unachat naye kwenye WhatsApp? Eh? Unaruhusu nisome na huko? Hmm? Mbona umepoa hivyo jamani? Niende nisiende? Eh, naona dadangu amepoza ghafla jamani.
Nisome.
Eh.
Tena kata hajatoka naye. Nisome hizo message.
Ngoja tuone. King. Huyu hapa. Inaonekana ni muda mrefu lakini hii message ya mwisho ina kama siku ngapi? Ina kama wiki na ina kama siku hii inaonekana ya muda mrefu hii. Tarehe ngapi? Sio mwezi wa kwanza hii muda hii. Ngoja. Eh, jamani mimi nashindwa kusoma.
Soma kwa sauti, soma kwa sauti.
Ah, mimi nashindwa kusoma jamani.
Soma, soma mwanangu.
Eh. Kuna mambo magumu hapa jamani kidogo. Hmm? Bidada hapa, ngoja nirudi nyuma kidogo. Bidada anasema ina maana ulikuwa unamaanisha, ina maana ulikuwa unamaanisha. Bidada ndo ametuma hiyo message huyu kwa King. Ina maana ulikuwa unamaanisha. King amejibu, kwani ulijua nakutania? Mimi huwa sirudiagi matapishi. Eh, huwa sirudiagi matapishi. Nikienda nimeenda. Kwa nini usingefuatilia kwanza ujue ukweli, bidada huyo, alafu ndo utoe maamuzi? Mimi bado nakuhitaji, usiniache hivyo. Eh bwana, hapa inaonekana siku na ugomvi umetokea hapa. Mimi bado nakuhitaji, usiniache hivyo. Mshikaji anasema hii ndio sababu sipendi kuwa na mahusiano na mtu na muda mrefu, kwa sababu wengi wenu wa dada wa kibongo sio waaminifu kwenye mahusiano. Sasa kuna tofauti gani kati ya ulichokifanya wewe na alichokifanya shoga yako? Eh, na alichokifanya shoga yako? Hapana kipenzi, hii ni mara ya mwisho, haitajirudia tena. Inaonekana kama vile wewe ulikuwa unaomba msamaha kwa huyu mshikaji. Kuna kitu kilitokea ama? Dadangu niambie ukweli. Ina maana ulikuwa na mahusiano na shemeji yako?
Kaka, unauliza nini wakati kitu kinajieleza kabisa hapa?
Eh?
Imagine wewe ungekuwa ndo mimi unamsamea mtu kama huyo. Eh?
Mbona makubwa tena?
Mimi sioni haja ya kusuluhishwa na huyo mbwa. Sawa. Naomba niondoke kakaangu. Kama unanunua hizi perfume nunua, lipia niondoke zangu.
Sasa dadangu, kwani uliamua kufanya kitu kama hicho hapo na huyu ni rafiki yao kama hivyo mlikuwa mnaishi wote kupika na kupakua, mlikuwa mnashirikiana wewe na shemeji yako mlikuwa mnafahamiana fresh. Kwa nini yani imekuwaje yani mpaka leo hii ukamfanya mwanaume wa huyu aje kuwa mwanaume wako?
Hapana bana, yeye mwenyewe ndo alisema kwamba kama ndugu yako ipo hivyo, basi naomba tu nianzishe mahusiano na wewe.
Kama ndugu yake yuko hivyo aje
Kama anavyolewa.
Anavolewa. Wewe ulimwambia ulewi pombe?
Ya, tulimwambia wote hatulewi.
Kwa hiyo yeye ndo alikuapproach wewe, maana yake alisema kama huyu analewa awe na wewe. Eh?
Ndio.
Sasa wewe ukuona shida, kwa nini hukumkataa wewe alikuwa shemeji yako?
Kaka, yaani imetokea tu.
Kwa hiyo huyu amezingwana naye toka aachwe anasema miezi 6. Wewe umedate naye kwa muda gani?
Hata miezi 3 haijapita.
Hata mitatu haijapita. Ah! Haya jamaa, situation yenu ngumu sana jamani. Yaani situation yao ngumu sana mwanangu. Do. Ah! Sasa dadangu umemsikia lakini shoga yako anachokisema.
Sihitaji kusikia kitu chochote kutoka kwake. Sitaki kurudia matapishi. Kama SMS za huyo bwana yake alikuwa anamwambia sitaki, hataki kurudia matapishi, hata mimi siwezi kuwa na rafiki mnafiki kama huyu. Mwisho wa siku atakuja kuniua kabisa. Kama ameweza kumchukua bwana wangu.
Sikia, no, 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 msipigane, msipigane. Msipigane, lakini Nadia umefanya kitu kibaya sana bwana. Yaani Nadia umezingua sana.
Sawa kakaangu, ndio maana nimemuita tu, yaani nimuombe tu msamaha. Najutia kwa nilichokifanya dadangu, naomba tu nisamehe.
Mimi sio dadako. Ningekuwa dadako ungekuwa na huruma na mimi. Lakini ukaona thamani yangu. Kama ukaenda kutoka na mwanangu, mtu niliambulia chupi. Na kumbulia.
No, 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 sikia sawa, usilie sana bwana.
Nadia.
Pole, pole. Usilie hivyo, usilie sana kiasi hicho. Pole, usilie hivyo basi.
Naumia.
Na naelewa umepitia maumivu, amekuharibia mifumo ambayo ulikuwa nayo. Lakini tayari sasa mistake imeshatokea. Usilie sana ukaamsha vitu vingine. Lakini Nadia umemkosea sana rafiki yako.
Kaka, ndio maana tu nimemuita nije nimuombe msamaha, naelewa hilo.
Naomba umsamehe shoga yako.
Naomba niondoke.
Kwa hakuna namna. Ah. Hakuna namna ya nyinyi kuendeleza urafiki wenu katika, yani kwa hii situation ambayo imetokea hapa.
Siwezi.
Maana huyu amelitambua kosa lake, ndio maana ameamua kurudi tena kwako. Kwa sababu wewe ni mtu wake wa faida. Lakini na mistake ndio hiyo imetokea.
Mwenye asili aache asili yake. Sawa. Tamsamehe leo, kesho nimepata mwanaume mwingine atakayenipenda na kuthamini, atarudi hali yale. Siwezi kuwa na urafiki na wewe tena.
No?
Naomba niondoke.
Ah, mimi hapa hata sijui niongee nini mwanangu. Mimi na tunafanyaje hili mwanangu? Eh? Dada yangu lakini kwani mna nini nyinyi jamani, watoto 2000? Nini mpaka unaenda kupita na shemeji yako jamani kweli? Kwa ina maana hii tukio la picha hili hii ulilifanya kwa makusudi, si ndio? Haujalifanya kwa makusudi?
Ndio, sijalifanya kwa makusudi.
Yaani ilikuwa bahati mbaya kutuma hii picha huko. Da. Ah, yani mimi sijui kwa kweli hata hili jambo yani tulimalize vipi, lakini Nadia sio umefanya kitu kibaya sana, yani umekosea sana. Sasa sijui ulikuwa ndo wivu, yani sijui vipi. Jamani, mkiwa na wapenzi wenu jamani, waficheni. Usimwamini sana shoga yako, anakaa unampa namba za mwanaume wako anawasiliana. Ndio mwisho wa siku anatokea mambo kama haya sasa. Mwanaume wako ni mwanaume wako, mfiche. Sasa anawasiliana na shemeji yake, naye binadamu. Mwisho wa siku ndo anatokea mambo kama haya sasa. Mtu hataki oh, masuala ya kunywa pombe sijui nini, katumiwa picha, sijui ndo bahati mbaya, sijui ndo makusudi. Aisee, Nadia umezingua sana. Hebu muombe msamaha shoga yako, umezingua sana. Umekosea sana. So mwanzo alikuwa analipiwa kodi sijui 300,000 kwa mwezi nyumba, rafiki yangu. Wewe umemfanyaje hivyo sasa?
Dada,
Sitaki unafiki.
naomba nisamehe.
Sitaki unafiki Nadia, umesikia? Naomba tuachane kiusalama kabisa. Yaani sitaki unafiki na wewe, sitaki kuwa shoga na wewe, mbwa wewe.
Ah, no, msipigane, msipigane, msipigane.
Naomba tu nisamehe. Naomba tu yaishe.
Tena ukome mazoea.
Ah, msipigane, msipigane. No, no, bwana. No, naomba mic, no, naomba mic, naomba mic.
Toka hapa.
Usio kaenda na mic.
Shika mic yako.
Eh,
Wewe tena ukome mwanzo na mwisho, na ukiniona mimi niogope kabisa hata kwa kimvuli changu, mbwa wewe.
basi, basi, basi. Basi, basi, basi.
Mnafiki mkubwa wewe.
Eh, eh, eh. Deopi. Eh, rudi huku. Eh. Jamani, hiki kivumbi kilichopita hapa, maki yangu imetupwa uvunguni. Eh. Hii vita hii jamani. Sasa Nadia umeona sasa. Mimi nilikuuliza Nadia umefanya nini? Oh, mambo tu ya kike. Inuka ukae. Inuka ukae. Umefanya nini Nadia? Oh, mambo tu ya kike.
Sasa kumbe swala gumu kiasi hiyo kwa mtu alikuwa analipiwa kodi mwenzio, nyumba sijui kwa mwezi 300,000. Alikuwa anafanyiwa mazingira kibao, wewe umeenda umemharibia. Hivyo nafikiri atakuelewaje yani? Anakusamehe vipi?
Kaka, ilitokea tu bahati mbaya, elewa hilo kaka.
Ah,
Sikutarajia kama nitafanya vile.
yani kwa kawaida hii swala sio jepesi kukusamehe. Unajua kwa sababu pale umeona tayari ushamrudisha nyuma, ushaona? Yaani mtu sehemu ambayo yeye alikuwa anaitegemea afu umeenda kumharibia, kiukweli hawezi akakuelewa. Yaani hawezi akakuelewa. Kwa sababu cha kufanya mpe muda. Yaani mpe muda sana. Mpe muda sana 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 sana. Pengine labda kwa baadaye anaweza kafikiria kusamehe, lakini kiukweli umemfanyia kitu kigumu sana. Yaani hivyo yani. Lakini sometimes moja usichoke kumcheki hata kwenye simu, bwana sister nisamehe, hivyo hivyo. Pengine kuna siku atakuelewa.
Block.
Kakutia block.
Yeah.
Jamani ametiwa na block. Sasa sikia, mimi nitajaribu kuwa namgusia gusia hili swala. Na imani pengine siku moja akakunjua nafsi.
Nakuomba kaka. Naomba tu nisaidie kwa hiyo.
Lakini hichi chokifanya kwa huyu ndio iwe cha mwisho dada yangu. Hiki ni kitu kibaya sana. Ah, aisee. Hii noma sana. Kwa mpe muda, pengine siku moja anaweza akaelewa, lakini sio rahisi. Basi poa mwanangu, mimi navunja.